Baada ya uzinduzi wa programu ya ubunifu pamoja na ujasiriamali hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, na zoezi ambalo lilikuwa linafuata ni zoezi zima la mafunzo kwa wale wanafunzi ambao walipita kwenye usahili, na mafunzo yalianza tangu Jumatatu. Na hapa nipo na moja kati ya wakufunzi, lakini pia ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma kutoka ndaki ya biashara na uchumi, Dr. Victoria Makuya. Daktari, hongera sana.
Asante sana.
Sasa wewe ni nini hasa ambacho ulikuwa unawalisha wanafunzi wako darasani?
Hapa tulikuwa tunawafundisha jinsi ya kugenerate idea, kuidentify idea. Tunawafundisha idea ni nini na opportunities ni nini. Tunawafundisha vyanzo vya mawazo ya kibiashara ni vipi. Tunawafundisha jinsi ya kufanya mchanganuo, idea screening, yani kuchagua idea ambayo ni bora, the best idea. Kwa hiyo tunawafundisha zile indicators za best idea ili waweze kuja ku come up with the best idea katika magrupu yao. Na hao wanafunzi tumewagawa katika magrupu ya watu watano watano. Kwa hiyo kila grupu tunategemea baada ya mafunzo haya wataenda kufanya research, utafiti mbalimbali sehemu mbalimbali kwenye hivyo vyanzo vya ideas tulizowafundisha. Watakuja na ideas nyingi. Tumeambiwa je na idea nyingi, ikiwezekana kila mtu angalau awe na idea moja katika group. Baadaye watakuja, watakaa pamoja, watadiscuss, kila mtu atapresent idea yake, watachagua idea ipi ni bora. Alafu wiki ijayo, leo ni Ijumaa, Jumatatu tulianza hii program, leo Ijumaa tunamalizia hii session ya kwanza ya idea and opportunities identification. Wiki ijayo tunakuja session ya pili ya business plan development. Kwenye hiyo session sasa watatakiwa ile best idea ambayo wameidentify wa develop business plan, ambayo after that watakuja wataandika sasa, wataandika business plan nzima ambayo wataelezea, wataandika vile vile na business model. Baada ya hapo tutakuja kuwafanyia pitching. Kila group watakuja watapresent idea zao na ile business plan walioandika. Then tutakuja kuselect the best 5 businesses ambazo hizo sasa tutazifanyia mentorship ya 6 months, miezi 6. Na tutaangalia sasa wanavyoenda baada ya miezi 6, kama tukiona wanafanya vizuri basi tunaongezea tena miezi 6 mingine, tunaendelea nao.
Unaonaje mwitikio wa wanafunzi wako tangu umeanza zoezi zima la kuwafundisha hii program?
Mwitikio ni mzuri, wanafunzi wamelifurahia sana na tumeona wanapenda sana na wana hamu ya kuja kuwa wafanyabiashara, na tunashukuru kuwa wameitikia vizuri hili jambo.
Wewe kama mtaalamu wa uchumi pamoja na biashara, tutegemee nini baada ya mafunzo haya kwa wanafunzi wako?
Tutegemee jambo kubwa, tutegemee ubunifu mkubwa utaenda kufanyika hapa, na tutegemee biashara kubwa zitatokea hapa. Na kwa sababu hawa wanafunzi ni wanafunzi wa kutoka koleji mbalimbali ambao wanakuwa na utaalamu mbalimbali, basi tutegemee kwamba matatizo mbalimbali ya kwenye jamii yatakuwa solved, na kama kuna mahitaji yoyote kwenye market, kwenye soko, basi tutegemee kwamba they are going to be fulfilled.
Ni neno gani ambalo unatoa kwa wanafunzi wale ambao fursa kama hizi huwa zinajitokeza lakini wanakuwa wanazichezea?
Mi mara nyingi huwa nawaambia kwamba hakuna fursa ndogo. Usidharau fursa hata siku moja. Huwezi jua hiyo fursa ukija kwa kutana na mwenzio hapo itatokea kitu gani. Sasa sisi hapa tunawaga katika groups, huwezi kujua huyo mtu utakayekutana naye ataifanyaje hiyo idea yako ambayo wewe unaidharau unaiona ndogo, ikaja ikawa kubwa kiasi kwamba ikakufaidisha wewe na familia yako baadaye. Sisi ni walimu tu tunawafundisha hapa, lakini sisi tunachotaka tunataka tuone kwamba tunazalisha wafanyabiashara ambao wataenda kusolve problems mbalimbali kwenye jamii. Sasa wewe kama utakuwa unazidharau fursa kama hizi ambazo hapa unazipata kirahisi, usitegemee kama mtaani utazipata kwa njia hii. Yaani ukishamaliza chuo ukaenda sasa kwenye soko la ajira, usitegemee utapata fursa kama hizi. Hizi ni fursa adimu. Kwa hiyo ninawashauri wanapoona fursa kama hizi wazitumie vizuri.